Story kwa sasa ni Trace. Trace Music Award imefika Bongo bana, na tunafahamu kama Zanzibar ndo kunanukia Bongo Flava, na sisi Wise Media tayari tumeshatimba hapa kwa ajili ya kukupa update na kukujuza mengi. Listi ya wasanii ni wengi, lakini jana Diamond alipofika Zanzibar alikuwa ni kama kivutio kikubwa kweli kweli. Mapokeo yalikuwa ni makubwa, artist walikuwa ni wengi, Zuchu na nilimuona pia alipita kwenye carpet yetu hapa ya Wise Media, na niliona na watu wengi mbalimbali wakiwa wanajaribu kumsogelea Diamond kupiga naye picha. Pia nimeona Abby Chams, pia wasanii ni wengi, hata Marioo pia amepata nafasi for the first time kwenda kuperform kwenye jukwaa kubwa kama lile la Trace. Trace inaenda kufungua milango kwa wasanii wetu wa Bongo Flava, inaenda kuongeza pale ambapo kumepungua kwa upande wao. Tunafahamu wasanii wachache sana Bongo wana platform kubwa ambayo Trace inawaza, lakini kuna wengine bado. Nadhani kwa sasa Trace itakuwa inawaza na kuwachukua kuwapeleka baadhi ya maeneo mbalimbali ambapo wanaikaga zile tuzo zao, si ndio bana? So kuna vitu vingi ambavyo tutajivunia kwenye Bongo Flava, lakini pia kwa upande wangu binafsi naona kama Diamond usiku wake utakuwa ni usiku mzuri kwa sababu ana ngoma nyingi ambazo amezifanya mwaka jana na tuzo zinatoka kwa ajili ya yale mawe ya mwaka jana yaliyofanya vizuri bana, au vipi? So Diamond Platnumz ataenda kufanya vizuri na kuwakilisha jukwaa letu pale kwenye upande wa performance, lakini pia kuziokota zile tuzo itakuwa ni habari nzuri, si ya kushangaza sana, kwa sababu itakuwa tu ni kitu nomo, na atakuwa ni moja kati ya artists ambao ataenda kuperform kiukubwa zaidi, na imetengwa dakika 45 za ushindi za Diamond kwenda kuperform na kuwaimbia watu, au vipi bana? So nikwambie tu mshikaji wangu, wewe baki na sisi hapa Wise Media, tutakujuza mengi na tutakufahamisha mambo mbalimbali kuhusiana na burudani. Cha msingi subscribe pale YouTube yetu hii hapa, tunatumia kama Wise Media, inakuwa ni poa zaidi. Lakini pia endelea kubaki na sisi kupitia platform mbalimbali, Instagram, X pamoja na TikTok, pia tunatumia kama Wise Media, inakuwa ni poa, au sio? Ni ushindi unakuwa ni mwingi kiasi hicho. Pia unaweza ukadondosha comment yako na kuniambia unadhani ni nani anaweza akabeba tuzo nyingi usiku wa leo. Diamond anaweza akachukua tuzo mbele ya Burna Boy, Davido ama Asake ama Ayra Starr. Kwa maana kuna kinyang'anyiro hicho cha Performance of the Year, yani mtumbuizaji bora wa mwaka. Diamond anaweza akafurukuta kwenye hiyo mili ya hawa jamaa, ama tuache tuone. Bana, au vipi bana? So mwaka jana walifanya show nyingi kubwa na tuliona Diamond alizunguka na Wasafi Festival, aliperform vizuri sana. Pia hata wakina Burna Boy tuliona walifanya show to O2 Arena, wakina Davido pia walifanya O2 Arena pamoja na Afro Festival ile ilifanyika kikubwa na Platnumz pia alikuwepo pale, lakini show ambayo imempeleka Diamond kwenye hichi kinyang'anyiro ni show ya Wasafi, au vipi? So baki na sisi uzidi kupata update na uenjoy zaidi.